What's all the hoopla going on over there?
Two geniuses climbed to the top of the Empire State Building, the top of the spire.
As far as what I've seen, and I'm sure you've all seen, it was a message of love, all right?
Yes, hello, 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 hello. Karibuni sana on another episode mazee. Naitwa Crushal na mimi ndo niko guys. So guys, mumeona hizo memes zimekuwa zikitrend ya some couple iko juu ya the Empire State Building pale hivyo USA, New York, eh? So kila mtu anajieka kwa hiyo meme, alafu ameweka kabana hapo ya zile vitu anataka zisomwe. So our couples ni akina nani guys? Na walifika aje pale juu ya Empire State Building guys? Empire State Building ni kama KICC. Hapo hivyo sasa ndio visitors, tourists, wanaendanga pale hivyo juu ndio waweze ku get a better view of the city. A better view of the city. So for this couple to go there na wakose kuonekana na wapande mpaka kule juu guys, kwa antenna kule kwa lightning arrestor guys. Remember, any tall building above, I don't know how many stories, inafaa kuwa na lightning arrestor manze, because iko karibu na sky huko iko juu. Lightning ikipiga, lightning iko karibu nayo huko hivyo juu rather than huko hivi kwa ground, unaona? Huko hivyo juu intensity ya lightning it's too high bana, it's too big. So without a lightning arrestor, building kama hii ina risk kugongwa ianguke chini guys. Iue watu and all that. So how did these people get out up there? Na kuna security. So first of all, let me tell you who this couple are. So our couples, they are Russian people. They are Russian people. Moja anaitwa Angela Nikolau, huyo dem, and then boys anaitwa Vanya. So hii stuff hawajaanza juzi guys. Hii kitu wamekuwa wakifanya since long time ago manze, venye walijidiscover guys. Na wamekuwa wakifanya, one for passion and another thing for brands. Na brands manze wanaanguka nao vibaya sana guys. These people have earned so much money. Actually, this is the only thing they are doing. Na wana earn so much money from brands, just being up there huko hivyo juu mali wana risk life zao. Brands wanapendanga kuji-align na visibility guys. Ukiwahi ona brand kubwa kama Coca-Cola, I don't know what, imejiassociate na wewe, we jua wewe ni trendsetter guys. Sawa? So let me give you a brief history of these guys before sasa tuingie hapa mali waliingia hiyo Empire State nini and what happened. So let me start with Angela. Remember wote ni wa Russia? So Angela alizaliwa tu huko hivyo Russia. Bana we. Parents wake walikuwaga nini, hawa si wa circus, hawa si wa ballerina, wanafanya hizi ma acrobats, very dangerous. Ushaona pale kwa Olympics kuna kuanga na vitu kama hizo and people are there amazed at what? Asa una pull aje stunts kama hizi. So Angela growing up alikuanga zile za yo, me I want to be like my parents mazee. So hadi hata akaanza ballet classes. But sasa hii relationship ya madhake na budake haikulast for long. So unajua tu celebrities guys. Celebrities wanakuwaga na options. If you're a man, girls are constantly in your DM begging you, sending you notes. So you know what? Eventually venye mnasemanga wataachana tu. Waliachana guys. Na venye waliachana, this thing ilifanya Mother Angela manzi akue depressed, akaacha job. Hakuwa anafanya job because this circus thing walikuwa wanafanya as a couple. Na sasa mmoja ameamua kujitoa, sasa atafanya aje? Because kwa hizi circus kuna kuwaga na ule mwenye anakusupport, alafu kuna mwenye anakushikilia, alafu sasa wewe hapa chini unafanya ma stunts kama umeshikiliwa na ule jamaa. Na sasa atafanya aje stunts akiwa solo?
So hii kitu iliudhi sana Angela hapo zile za, you know what, madhaki wadi walikuwa wanalala hadi njaa manzee. So grandma wake manzee ndio ana take care of them and all that. Angela akasema, you know what, fuck this man. Akaishia akasema, you know what, I want to do something bigger for myself. Wacha tupause hapo, wacha tuende kwa Vanya. Vanya on the other hand, parents wake walikuwa pamoja, yes, but ni vita throughout, kila siku ni chaos, nini nini nini. So kwa hiyo nyumba Vanya alikuwa na feel, you know what, I am invisible, hakuna mtu ananiona na hizi stories zinani affect, I need to breathe. So what children in Russia normally do when stuff like this happen, wana engage in dangerous things, wanaenda ku climb on top of things, on top of rooftops, wanaenda wanakunywa pombe because their parents are busy, creating chaos in the house. It's not a good environment. So Vanya alikuwa na climb buildings, although yeye hakuwa analewa sana, but alikuwa na climb on top of buildings. Alikuwa anasema huko hivyo juu ana feel like he can breathe better, no noise mazee. Sawa? So the more alikuwa anapanda buildings, the more ana feel, hey bro, hii kitu inabamba mazee. So hiyo kitu ilimtempt kwenda higher and higher. Kumbuka kuna kwa na kitu inaitwa adrenaline mazee. Una feel tu una chase tu, una chase tu. So eventually mazee akanunua ma gadgets, makamera, akaanza tu kujishoot akiclimb on top of buildings. Yeah, it's a risky business. It's also illegal in some way because you're trespassing in other people's buildings. Hizo buildings si zake. So constantly alikuwa na get in problems with police, and all that. But aka keep on, when you're passionate about something, you will follow it to the letter. Guys, hebu acha nione kama ile kitu ina record kwanza. Bana, ina record. So Vanya akaendelea tu hivi, aka create Instagram account yake, akaendelea kushoot hizi maclips akiwa on top of buildings. Akaanza kupata views, akaanza kupata followers. Akaenda akipanda, brands zikaanza sasa kumapproach. Brands sasa zikaanza so through that akaanza kuget more money. Brands zikaanza kumfanya sasa aanze kutravel all over the world. So ana travel, anapanda ma buildings, anapanda ma bridges, brands zinamwagia do kama nonsense. On the other side, Angela pia alikuwa ameanza hizi shughuli kwa mneti nini nini. Pale kwa mneti akaanza kuona, huyu jamaa anaitwa Vanya anafanya vitu mazee, ako na followers. I think hata mimi nataka kufanya hii stuff kama hii. Sawa? So hata yeye akaamua, you know what? Huyu msee nikimDM sahi na mimi am a nobody, hata concentrate na mimi. So you know what? In order to attract him, let me also start doing the stuff that he is doing. Because Angela alikuwa ame research around hiyo area, akaona hakuna mademu wanafanya hii shit manzi. Hakuna mademu wanafanya hii shit. Maboys hawako wanataka kwenda na yeye kupanda hizo ma buildings because wanaona it's risky, then akianguka bao maboys watablamiwa. So you know what, akasema whatever they are doing I can also do it, na akaanza kujichallenge, akaanza kujichallenge. Coincidentally, venye pia yeye alianza kupata views, Vanya akapata deal fulani ya kupanda Eiffel Towers, I don't know iko wapi. But kwa hii kupanda hii nini building, brands wakamwekea, you know what, wakamwekea inaitwaje, requirement that lazima akuwe na dem, so wabehave ni kama couple and all that. So coincidentally, najua natumia hiyo word sana, Vanya pia yeye alikuwa sasa ameanza kufikiwa na hizi videos za Angela Nikolau. Akaona, very nice, wacha ni DM udem nimshow, you know what, brand fulani na tunid nini nini na hiyo do uta Angela kusikia hivyo hata hataki kujua kama huyu ni stranger. Chwa kwa ndege wakaenda wakameet na huyu guys na wakaanza immediately kuanza kunini kupractice kupiga matizi, you know what. Waliingiana vizuri sana cause you know, mimi nawaambianga guys, tafuta type yako na usiwahi force vitu. Unaona venye hasa wamepatana, hata wajui kama eventually huko mbele wataenda wa fall in love, but like universe inawaleta pamoja cause of the law of attraction. Yani unapata kenye huyu anafanya, huyu mwingine anapenda na pia yeye anafanya. So unapata hawatakuwa na time mingi ya kuargue. The reason why most couples wanashindanga wakibreak up wana argue because Hakuna agenda, guys. There's nothing bigger than love that imewaleta pamoja. Wanakujanga tu juu ya lust. Msee amependa nyashi ya huyu mwingine na huyu mwingine sijui anapenda doa ya huyu and whatever. So wacha nitoke hapo kwa hiyo story na love and all that. So wakapatana na immediately wakaanza kupanda hizi vitu together. Wana create good videos, brands mazee zinabambika, zinamwaga doka nonsense. Waka move in pamoja. Before you know it, mazee juu wanashinda pamoja, wanashikana shikana. Waka fall in love bana, wakakuwa sasa, you know what, wana date. So kuna building fulani yenye sasa ndio the biggest washaipanda, inaitwa Merdeka, iko Malaysia. Hii kitu nimekwambia wajaanza juzi. So asi kenye mi nabambika nao ni they know their craft, and cause unashangaa mbona hawashikwi sana sana. So hii building fulani inaitwa Merdeka, iko Malaysia, waliamua wataipanda, you know what, in 2022, the night where Argentina na France wanacheza ile finali yenye Messi alichukua. You know why waliamua kupanda hii building hiyo time? Actually hii building ilikuwanga bado hata haijamaliziwa kujengwa. Pia walikuwa wamefanya research wakaona, kama hii building haijamalizwa kujengwa inamaanisha what? Hakuna so many cameras juu bado wana build, so bado ni kama wajaweka security very tight. But pia waliona, you know what? During this night security wote watakuwa busy wakiwatch the World Cup final between Argentina and France. Now guys, guess what? They pulled it off. They pulled it off, although hapo katikati walihave kujificha for like almost 30 hours, cause ni kama kulikuwanga ase bado walikuwanga hapo around wana roam roam. But walimanage kuipanda na wakafika huko hivyo juu kwa rooftop na wakafanya their gymnastic huko hivyo juu. Mazee, crazy guys. So this year in July 1st, 2026, guys, wamemanage kupull another mouth opening, guys. Hey, walienda wakaclimb on top of this building inaitagwa Empire State Building pale US. Hii building kenye na happeningi huko juu inakuanga na security, kuna base security wanaku restrict from sasa kwenda huko hivyo juu mali kuna hiyo antenna ya nini inaitwaje, lightning arrestor. So visitors are only allowed at a certain floor. Remember this building is what? Ilikuwanga 14,000 feet. 14,000 feet iko na I think 102 floors. Guys, nataka ujue how tall this building is. KICC iko na how many floors? 32. So 32 inaingia kwa 102 mara ngapi? 1, 2, 3, almost 4 times. So imagine KICC ndani ya hiyo building 4 times. Hizo ni floors peke yake, bado antenna ni refu, I think, I don't know how many meters huko juu. My guys wali manage kufika huko hivyo juu. And guess what? It's still the World Cup season, guys. What? Hii ni coincidence ama these guys wana planningi? Guys ni ma strategists, guys. Walijua mazee kila mtu ako busy na hii story na World Cup, because remember World Cup inakuwa hosted US. Everyone amemwagika huko. You know, US has so many problems to take care of. Hata hawataki kujua kama kuna msee anaenda kupanda Empire State Building huko hivyo juu kwa antenna. Visitors are busy, visiting places, stadiums are full. So unamaanisha nini? Security ya US iko so dispersed. Kila mtu mind yake inafikirianga tu football. Hadi watu wanashangaa, ase by the way walimanage aje kufika huko hivyo juu na hiyo security yote, guys. Me, I'm telling you, if you really love something and you're passionate about it, the universe will conspire to make you succeed. Guys, asa walifika huko hivyo juu na wakaweka bandera imeandikwa nini? When the power of love beats the love for power, The world knows peace, guys. This is a direct jab to Trump. Msee anakuwa reckless, msee anaweka power before people, guys. Umeona in the last few years zenye huyu jamaa ameongoza venye ameleta chaos. Vita huku throughout, wameshikana na Israel, wanapiga sijui country gani, guys. Wanapiga Iran mbaya. Umeona venye Trump mazee anaongoza na ujinga na ushenzi. Jamaa anaamka tu asubuhi ana tweet kitu kingine ujinga. Amechukua Venezuela ndio yeye anaicontrol, ameua leader wa Venezuela. So these guys wako zile za, you know what, sisi ni wasanii. Na msanii has a part to play in the society. Yeye ni kioo cha jamii. So if something bad is happening in the society, artist anaonanga it's only right for me to use my artistic power because I don't have guns, I am not a superpower, siwezi disappear niende ni chape watu. Mi si Batman and all that. But I can make the world know that peace is more important than your power. Peace is more important than recklessness na bad governance and all that. So mazee hasa walipanda hadi huko juu na wakaweka hiyo banner, guys. And the whole world was there watching. Wako live kwa news, biggest news televisions. Helicopters hovering around. That building ili declare state of emergency. Visitors wote wenye walikuwanga huko wakaambiwa, you know what, shukeni guys, waka cause traffic. But did they send their message? They did. Did they use guns? No, they didn't. Na wakaenda sasa wakasema, you know what? Hata hiyo story, I want to spend the rest of my life with you. Nataka kuoa. Mazena akapropose huo boys, huo Vanya akapropose Angela. Enyewe Angela wote ni mabadi, nimeamini. Angela wote ni mabadi, guys. Akaproposia Angela na wako huko hivyo juu, Angela anapiga picha ring yake nini. And then venye walimaliza shughuli yao, wakashuka, wakakuwa arrested. Wasa wakarealize, you know what? These guys are just content creators. They just want to get better views up there, guys. Hawana any malicious intent, they are not terrorists. And so the US government manze ikawaachilia, man. Sio kwa hadi kwa documentary ya Netflix, guys. Wameact nini documentary fulani hapo inaitwa Skywalkers. Skywalkers sisi na represent hiyo job yao ya kupanda panda huko hivyo juu. But yo guys, mimi na fear yangu of heights, hata KICC nakumbuka nilienda huko hivyo juu nikasikia hewa inaniishia. Manze, passion beats everything, man. These guys, whatever they have been able to achieve, manze, mimi nakwambia naangalianga Instagram yao, niko tu what? Because zile bases wanasimama, yani inakaa AI, guys. Big up to these guys, man. Wamefanya sasa the whole world is talking. World Cup sasa hata sio trending at number 1 anymore. Hizi vitu kama hizi I think ukijaribu kufanya Kenya wewe unauzia kamiti. So walichajiwa na burglary because of course wali breach security wakapanda huko hivyo juu. Pia wakachajiwa na you know what, reckless endangerment, guys. Wana endanger lives zao and also the lives of other people, because what if they fall, they can also fall on people. Ama people see them coming, they will scramble and step on each other, kill each other, hurt each other. But lucky enough, nothing of that sort will happen. US security people waliwa release eventually. Maze, and the guys are out there, they have achieved a lot, guys. Maze, guys, hii story imeniamaze, maze, inaitwa Crushal, na mimi ndo niko bana. See you on the next one. Adios.